Wiki chache kabla ya wanafunzi 305,000 kufanya mtihani wa kitaifa kidato cha nne, karatasi zinazodaiwa kuwa za mtihani wa mwaka huu 2008 zimeanza kuuzwa katika maeneo mbalimbali nchini. Inawagharimu wazazi na wanafunzi shilingi 25,000, lakini Baraza Kuu la Mitihani nchini limedai mtihani huu ni bandia.
Tumepata ripoti kwamba sasa hao watu wanauzia wengine na wale wanauziwa hawajui kwamba hii mtihani si ile ya Kenya National Examination Council, ingawa inaonyesha mwaka wa 2008 na mtihani wa KCSE, lakini hiyo ni mtihani usio wa halali.
Maeneo ya Kangundo, eneo la Bahati Nakuru, wanafunzi kadhaa wameuziwa mitihani hii. Mitihani ya masomo mbalimbali ipo.
Tumepokea mtihani wa Kizungu, mtihani wa hesabu, mtihani wa chemistry, mtihani wa historia na government, mtihani wa geography na mtihani wa religion, mtihani wa biology, mtihani wa business studies. Hiyo yote imepatikana ikiuzwa mitihani isiyo halali.
Washukiwa wanane tayari wametiwa nguvuni na maafisa wa polisi. Isitoshe, kufichuliwa au kuuzwa kwa mitihani mapema sio jambo geni kwa wanafunzi nchini. Kila mwaka kabla ya wanafunzi kufanya mitihani ya kidato cha nne au darasa la nane, mitihani kama hii imekuwa ikisambazwa. Mwaka uliopita wengi walijimudu kununua mitihani halisi. Kwa kuwakumbusha tu, katika eneo la Mombasa mwaka uliopita, wanahabari wetu walinunua mitihani wiki mbili kabla ya wanafunzi kufanya mitihani hiyo. Baraza Kuu la Mitihani nchini halikuweza kutoa sababu kamili wakati huo. Na licha hayo, baraza hili sasa limetoa tahadhari kwa wanafunzi na wazazi dhidi ya laghai.
Hakuna mtihani yoyote umeibiwa ama utaibiwa.
Kwa muda sasa, wasimamizi wa mitihani nchini wamekuwa wakilaumiwa kwa kushindwa kudhibiti wizi wa mitihani nchini. Na shinikizo la kutumiliwa kwa maafisa wa baraza hili bado lazidi. Na swala hili limepelekea kuharamishwa kwa mitihani ya mwigo nchini. Kwa sasa huenda baraza hili limepiga hatua moja kwa kutoa onyo hilo, lakini wakati wa mtihani wa kitaifa ndio ukweli kamili utabainika. Purity Mwambia, KTN Leo.